Naomba niseme maneno magumu yakifikie Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo moja. Katika taifa hili ni taifa ambalo linaundwa na nchi mbili. Huenda huku Matwiga na Chunya pengine hamfahamu. Nchi yetu iliundwa na mataifa mawili. Taifa kubwa kabisa la Tanganyika. Taifa la Tanganyika lina halmashauri 185, lakini pia lina vitongoji 64,000, lakini pia lina vijiji 12,000, lina kata 4,200, lakini bado taifa letu halionekani kwenye nchi hii. Lakini pia taifa la pili ni taifa la Zanzibar. Zanzibar pamoja na Tanganyika ndo ziliunda Tanzania. Baada ya kuiunda Tanzania, Tanganyika wakaiua, wakabaki na Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imevaa koti la Tanganyika. Leo marais wanaotawala Tanganyika wala hata hawana mpango wa kuihudumia Tanganyika yetu, na ndio maana tunapoidai wanaikataa. Sasa leo naomba ujumbe huu ufike kwa mawaziri wa Tanganyika, ufike kwa wabunge wa Tanganyika, ufike kwa madiwani wa Tanganyika, ufike kwa viongozi mbalimbali wa Tanganyika, kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan ameshindwa kukemea jambo la utekaji na mauaji ya Watanzania. Wanakamatwa vijana wanauawa, wanakamatwa madaktari wanauawa, wanakamatwa walimu wanauawa, leo wanakamatwa hata maaskari wanauawa, wanakamatwa wanafunzi vyuoni wanauawa, wanakamatwa wanasiasa wanauawa. Jambo hili linatokea Tanganyika peke yake. Kule Zanzibar hatujasikia mtu anatekwa. Inawezekana hamjui. Sijajua kama Zanzibar mumeona kama watu wanatekwa. Ninafikiri ni kwa sababu mama anatoka Zanzibar. Kule kwao amezuia wasitekwe, lakini kwetu ameamua ruhusu kutekwa. Kwa sababu angekuwa hataki tutekwe, angesimama kama rais wa nchi, angekemea juu ya utekaji huu. Angesimama kama mama wa taifa, angekemea juu ya utekaji huu. Lakini leo mpaka viongozi wakubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotoka Tanganyika wameshindwa kukemea jambo hili. Dr. Tulia Ackson Mwansasu, yeye ni spika wa bunge, anatoka mkoa wa Mbeya, ameshindwa kukemea jambo hili. Alafu leo tusimame kuanza kuimba mapambio ya kumwimbia kwa sababu ameshindwa kutekeleza jambo hili. Basi kama ni kufungwa, acha tukafungwe. Kama ni kunyongwa, acha tukanyongwe, kwa sababu sisi Watanganyika tumetekwa. Haya mambo ya kuzurumiwa pesa za tumbaku za kina Bashe, kule kwetu Songwe wanazurumiwa mahindi, mikoa mbalimbali wanazurumiwa madini. Leo hamjengewi barabara. Haya mambo hayapo kule Zanzibar, yapo huku Tanganyika. Kule Zanzibar hamna tumbaku kule. Ndio maana hawawezi kukemea kwa sababu wanaona hayawahusu. Manake sisi tumekuwa watoto wa kambo. Sisi ameimba mwinjilisti Kibo mpaka nimeogopa kwamba Rose Muhando nilikuwa simuoni kama mtumishi mzuri, lakini kwa wimbo huu natakiwa kumpigia Rose Muhando nimpongeze kwamba uliona mbali, kwamba leo tunaishi kama watoto wa kambo. Nchi yetu imekuwa sio ya kwetu, imetawaliwa na Waarabu. Leo ukienda kwenye madini, sehemu zote zinazopatikana madini, ukanda wa juu wa Chunya na ukanda wa chini, kwa maana ya kuanzia Makongorosi kwenda Matundasi, kwenda Chunya mjini, kwenda Sangambi na kuingia huko ndani mpaka kule Shoga, wamejaa yale ile migodi mingi wamechukua viongozi wa serikali, ndio wanaovuna madini huko. Alafu barabara hamna, maji hamna, watu wanatajirikia Chunya, ninyi mnazidi kuwa maskini. Alafu leo unamuona mama mke wa mtu tena huku Chunya kuna chakula kizuri, wamama wamekula wameshiba vizuri, alafu amevaa picha ya mwanaume mwenzio, ndio anasema huyu ndio rais wa taifa hili. Alafu bado nafurahi, tunawaona wanaume mmeshiba kabisa chakula cha Chunya. Leo mnaipongeza CCM, vijana wadogo wenye maduka mmeletewa kodi za kila namna. Kwenye umeme huu mnao hapa kuna kodi, kila mtu analipa 1500 kila mwezi, kwa mwaka mnalipa shilingi 18,000. Mkapa alifuta kodi mwaka 2002, lakini nashangaa kwenye kijiji cha Matwiga mnalipa kodi mpaka leo. Alafu bado mnaiona nchi, mnawaona viongozi wenu wako vizuri. Tunachozungumza kodi hizo, kama wakikwambia shuleni mnatakiwa mtoe kila mtu 20,000, kila nyumba 20,000, hiyo ni kodi, maana wameshatangaza wenyewe kwamba elimu ni bure. Elimu ni bure. Lakini leo mnachanga michango, mnajenga wenyewe shule. Maana ya kuwa elimu ni bure maana yake nini? Elimu bure maana yake walitakiwa wajenge majengo wenyewe, waweke madawati wenyewe, waweke vitabu wenyewe, ikiwezekana wawanunulie mpaka wanafunzi uniform wavae, ndio tungesema elimu ni bure. Miaka nchi zingine zinafanya hivyo. Nenda kule Botswana, mwanafunzi anahudumiwa kila kitu, na ni nchi tajiri, sio kwamba ni maskini, lakini wanahudumia kila kitu. Leo watoto wetu, ukisema leo mmesoma, mmesomesha watoto, wamesoma, wamekaa Dar es Salaam, wamekaa Dodoma, wamekaa Mbeya, wamekaa Iringa, leo wamerudi, mnapambana nao kulima tumbaku na kupiga fonka za madini. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Samia pamoja na chama chake cha Mapinduzi wameshindwa kutengeneza ajira kwenye taifa hili. Kwa nini watoto wetu hawaajiriwi? Watoto wetu mnaowapeleka vyuo vikuu wanarudi wanajua tu Kiingereza cha kuomba maji, wanajua tu cha kuchimbia madini na cha kuuzia tumbaku. Bora hata waliobaki kijijini, kwa sababu elimu yetu ni mbovu. Mnasemaga Nyerere alikuwa mzuri, lakini Nyerere ndio alishindwa kuruhusu elimu inayotakiwa duniani. Leo hata Wazambia wana elimu nzuri, Malawi wana elimu nzuri, Kenya wana elimu nzuri, wanaweza kusafiri duniani kote, katika nchi zote wana uwezo wa kupita. Lakini sisi hata watoto waliomaliza form 6 hata Kiingereza hawajui. Kwa nini? Wenzetu wanaposoma namna ya kumfanyia operation mtu, wanaposoma namna ya kutengeneza pikipiki, wanaposoma namna ya kutengeneza mbolea, wanaposoma namna ya kutengeneza viatu na nguo na vitu mbalimbali, watoto wetu wanasoma panzi ana miguu mingapi? Watoto wetu wanasoma panzi ana miguu mingapi? Haya, ukajua panzi ana miguu mingapi, utaenda kuajiriwa Kenya. Ukishajua jongoo ana miguu mingapi, utaenda kuajiriwa Marekani. Huku hakuna shule ya kuajiriwa. Tanzania hamna elimu ya kuajiriwa. Tuna elimu ya kujua kusoma na kuandika ili waendelee kututumia vizuri. Na ukitaka kumtawale mtu, nawapa mfano, hata ukiwa na mke ndani akawa na hela kukuzidi, ndoa haitawariki. Na ndio maana serikali imeona sisi wananchi tunyang'anye kila kitu, hatuna hela kabisa, maisha magumu, elimu ni ngumu, haieleweki. Ndio maana wanatutawala kila siku. Mnasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Hicho chama kitadumu mpaka lini wakati kilishatoboka muda mrefu? Tulitegemea Magufuli atatusaidia.
Magufuli alipokuja watu walifurahi, wakasema amekuja mtu wa maana. Lakini Magufuli amekufa, ameacha madeni mengi kwenye taifa hili. Wamekuja kuchanganya na huyu mama wa Kizimkazi kule Zanzibar, naye ameongeza madeni kibao. Magufuli anastahili kulaumiwa kwa sababu ndiye aliyefanya wenye viti wote nchi nzima wapite bila kupingwa. Walipopita bila kupingwa, leo wanaiba maeneo yenu ya ardhi, wanauza, wanaenda kununua machangudoa, makongorosi na mafyati Mwanjelwa. Watendaji hawa wanakuja vijijini wanang'ang'ania, ni kwa sababu wanajua wao ni Chama cha Mapinduzi. Watendaji wengi ni makada wa CCM na ndio maana wanaisaidia CCM kushinda. Sasa ole wako mtendaji wa Matwiga, ole wako uibe kura mwaka huu, utapita bila kupingwa kama Magufuli. Magufuli alikuwa na jeshi lakini alilala mauti. Bado wewe, bado walimu mtakaohusika kuiba kura, bado mawakala mtakaosaidia kuiba kura. Sasa hapo haijalishi uko Chadema uko CCM, ole wako ukasababishe watu wapite ambao hawatakiwi na kijiji hiki. Tumeshamwomba Mungu mbinguni, tumeshapiga magoti, wengine tumetolewa kwenye madhabahu kuja kwenye siasa. Na ndio maana hatuogopi wachawi, hatuogopi mapepo, hatuogopi bunduki, hatuogopi kila kitu. Huyu mtendaji mliye naye hapa, ole wake asababishe apite huyo mstaafu ambaye ameiba hela miaka yote kwenye nchi hii, alafu amechoka leo anataka aje aponee kwenu, na yeye anataka aingie kwenye mfumo wa kuuza ardhi yenu katika kijiji hiki. Hawa watu wanatakiwa kulaaniwa asubuhi, mchana na jioni. Wanatakiwa walaaniwe kila unapolala, unaamka, unatembea barabarani. CCM wanatakiwa kulaaniwa. Tumeshasema CCM ni ukoo wa panya, mjukuu mwizi, baba mwizi na babu mwizi. Ni akina nani hao? Na ukitaka kumfukuza kichaa anaposhinda, hakikisha kwanza unaondoa makopo na manguo anayochezea pale. Ukishaenda kuyatoa yale ukayachoma, anapokuja atasema hapa sio nyumbani kwangu. Na ndivyo inavyotakiwa CCM. Haya makopo hawa ndio mabalozi wa CCM, ndio wanaopita na hela usiku kugawa 2000 za pombe ili waweze kumpitisha CCM. Hawa wenye viti wa vitongoji hawa ambao wamemaliza kazi, na mimi nasema mulale mahali pema peponi, kwa sababu CCM mwaka huu ndio mwisho wake, na tumeshaiaga na Mungu mbinguni ameikataa. Maaskofu, mashehe wameomba, hiyo CCM ilishakufa, ilishabaki marehemu. Mnang'ang'ania kama ambavyo Farao aliwang'ang'ania wana wa Israeli, mnang'ang'ania kama ambavyo Sauli aling'ang'ania madaraka wakati Mungu amemteua Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Sauli aliendelea kung'ang'ania mpaka alivyokuta ameungua, amekufa, amekatwakatwa. Na nyie mnasubiri kukatwakatwa na kura tarehe 27. Mnatakiwa kuwakata CCM wote. Tiripu hii atakayeiba kura naye atapita bila kupingwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.